Habari, naamini uko salama. Jinsi ya kubajeti pumzi sehemu ya pili. Tutakwenda kuangalia sasa mazoezi yatakao kusaidia jinsi ya kutatua hili tatizo la kubajeti pumzi. Kwa hiyo kitu ambacho kinachofanyika hapa, unapokuwa unavuta ile pumzi, sasa wakati unaimba, ukiivuta pumzi wakati unaimba utastukia pumzi ile imetoka yote. Sasa tunapokuwa tukifanya hili zoezi, hiyo hali pia utaisikia. Sasa utakapoisikia hiyo hali, hicho ndio tunachoenda kukitibu. Utakapoisikia hiyo hali ya itakuwa inakulazimisha kutoka yote. Sasa wewe ndio unaizuia sasa, unasema itoke hii, itoke size hii, nyingine inabaki. Hicho kitendo wewe ndio unatakiwa, wewe ndio unakifanya sasa. Wewe ndio unaiamlia itoke, sio yenyewe itoke yote. Wewe ndio unaambia sasa toka, sasa baki, toka hivyo. Kwa hiyo ile hali utakayoisikia usikubalie. Hiyo ndio tunayotaka kuitibu. Kwa hiyo zoezi hili ndio linakwenda kutibu hiyo hali. Mimi nitaimba hapa ule wimbo wetu ambao tunakuwa tukifanyia mazoezi hapa. Nitakwenda peke yangu, nasikia kuitwa naye, kwa alama zake za misumari, nitamjua Mwokozi wangu. Ukisikia ile pumzi inataka kutoka yote, usikubalie. Usikubalie. Ikatae kabisa, ikatae, ikane, ikane uijui. Yaani ikatae kabisa ili iendelee kubaki kule, maana ile ndio inayokusaidia kushikilia hayo maneno na kufika zile sehemu za kuvuta, zile miisho, ile pumzi. Ikitoka yote inakuwa bado hujatibu ile tatizo. Kwa hiyo tena ni unavuta pumzi nyingi inakaa kule, afu unakuwa unaitoa kidogo kidogo. Nitakwenda peke yangu, nasikia kuitwa naye, kwa alama zake za misumari, nitamjua Mwokozi wangu. Hivyo ndivyo jinsi ya kuibajeti pumzi. Fanya haya mazoezi, ninaamini utafanikiwa. Asante kwa muda wako na Mungu akubariki.